Good morning again, ladies.
Our next nominee is Najib Balala.
Kinyume na matarajio kuwa baraza la kwanza la mawaziri wa serikali ya Jubilee lingekuwa la wataalam pekee, majina ya Ngilu na Balala yalipenyeza kwenye orodha ya watu 16 ambao wameteuliwa kuwa mawaziri. Swala ambalo sasa limetifua kivumbi si kutoka kwa makundi mbalimbali tu, bali hata akina mama na wabunge ambao sasa wanajukumiwa ama kuidhinisha waliopendekezwa kuteuliwa au kuwakataa.
This was a cabinet meant for people with the necessary expertise, and I hope that this issue, when it comes to the National Assembly, that these two shall be struck off.
President amesema hawatakuwa kwa siasa kamwe, watafanya kazi ya ministry. Nina hakika watafanya.
Hapo mbeleni tumekuwa na wao ambaye hawakupita na wakakosa kupita na wakaletewa rais akaitisha wengine. Kwa hivyo sio mara ya kwanza.
Lakini kuna sababu yoyote ya kikatiba ya kumzuia rais kumchagua mwanasiasa?
Haijasema kuwa ni lazima mtu ambaye atateuliwa kuwa waziri kwamba hatakuwa na historia ya siasa.
Masaibu ya Ngilu yanaonekana kana kwamba yatanoga bungeni, ikizingatiwa kuwa chama cha NARC ambacho kinaongozwa na Ngilu na kile cha Balala cha RCP havina hata mbunge mmoja, na hivyo vinategemea nguvu ya muungano wa Jubilee bungeni. Jubilee ina wabunge 12 kwenye kamati ya uchunguzi dhidi ya 8 wa CORD. Hata hivyo, wabunge wanasema kuwa kila aliyeteuliwa atachunguzwa kivyake na wala wasitegemee kupigwa jeki na miungano ya kisiasa.
Sina sababu yoyote ya kukataa mtu kama ako mwema na ako vizuri na hiyo kazi yenye amepewa ameiweza. Lakini tena kama kutakuwa na sababu ya kusema la, nayo sioni kama bunge itaambiwa wamefanya mbaya.
Kwa mujibu wa rais, wawili hao hawatajihusisha na siasa zozote. Hivyo basi, inamaanisha kuwa ukiwa mwanasiasa huna uzoefu au utaalamu wowote ila siasa.
Mtu akiwa katika siasa sio kumaanisha kwamba hana taaluma yoyote. Pengine ni lile ambalo Wakenya wanataka ni kuona kwamba asasi ya serikali kuu haswa inaendeshwa bila kuletwa ama kuingiza mambo ya siasa.
Hatma ya Balala haionekani kudidimia, haswa ikizingatiwa kuwa utendakazi wake katika Wizara ya Utalii ulimpa sifa barani Afrika. Lakini Ngilu ataandamwa na utata ulioibuka kuhusu kashfa ya kuchimba mabwawa, ambapo japo tume ya maadili na kupambana na ufisadi ilipendekeza achukuliwe hatua, kamati ya bunge iliyomchunguza haikumpata na makosa yoyote.
Waziri fulani alikuwa ametajwa katika kashfa fulani, lakini hilo jambo halijakamilishwa ama ushahidi haukujitokeza kuweza ku prove hilo jambo kikamilifu, basi ni haliwezi kutumiwa kusema kwamba mtu fulani hawezi kuteuliwa. Lakini ni kweli ni kwamba katika wakati kamati itakuwa inafanya uchunguzi, haya ni mambo tunatarajia yatajichipuza na atakuwa ni mambo ambayo ni ya changamoto.
Swala jingine linaloibuka ni kuwa wawili hao hawana kiwango cha elimu kinacholingana na wenzao waliochaguliwa kutokana na tajriba yao. Je, elimu ni kigezo cha uteuzi wa mawaziri?
Ndio, hawana ma PhD, hawana masters, hawaku pengine kusoma kule Harvard na vyuo vingine vilivyobobea ama vilivyo na sifa kubwa ulimwenguni. Lakini wamekuwa mawaziri kwa muda mrefu na tunajua mambo ambayo wameweza kutimiza katika wizara ambazo walisimamia.
Katiba inasema tu mtu hawezi kuwa mbunge au kuchukua nafasi yoyote ya kuchaguliwa na wakati huo huo awe kwenye baraza la mawaziri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.